Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa TZ Time Online TV? Basi leo nimeweza kuletea habari ambayo iko different na itaweza kukufurahisha endapo utasikia kwenye masikio yako. So unajua tena mimi ni yule Miriam Baby ambaye anachimbua vilivyo chini na kuviweka juu kila mtu avione. Basi leo bwana nimeweza kunyakanyaka kuhusiana na Shamsa Ford, mwanadada mwigizaji wa Bongo Movie hapa nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri katika uigizaji wake. Kwa kweli anakiigiza, ukiangalia movie zake ambazo anaigiza unaenjoy. Kwanza ametulia, yani anaigiza hauwezi jua kama anaigiza, tazani reality, lakini ndo ana active tali sana. Basi leo alikuwa anamzungumzia aliyekuwa mume wake Chidi Mapenzi. Shamsa Ford amefunguka haya, akasema kwamba siwezi kumzungumzia mtu ambaye sina mamlaka naye, mimi nishamsahau. Jamani, tali sana. Hivi kwa nini jamani wasanii hawa wanakuwa wanaolewa afu wanaachika? Hivi kuna raha gani au kuna maumivu gani? Umeshavishwa ringi ambayo mmekula kiapo mpaka kwa Mwenyezi Mungu afu mnakuja kuachana. Kwa nini msiasovu na kuendelea? Ni nini kilichowasibu? Mimi naye hatujui, lakini tuendelee kufuatilia. Shamsa Ford ameweza kusema kwamba yeye yupo single pia, hana shida na huyo Chidi Mapenzi, na kingine ameweza kusema kwamba yeye hahitaji kumfuatilia na wala hana shida naye yoyote na wala hana ugomvi naye. Kwa hiyo kama ni maisha, kila mtu aendelee na maisha yake. Hii inaonyesha ni kiasi gani kwamba hawa watu kurudiana haitowezekana tena. Na Shamsa Ford ameweza kusema yeye yuko single. Kwa hiyo jamani, wanaume ambao mnataka kumuoa Shamsa, pangeni foleni pale, lakini mjiandae. Si mnajua tena masuperstar ni kazi sana, kwa sababu wao wana maisha yao ambayo wewe mtu wa kawaida huyawezi. Yani hii kawaida kuweza kuwa udate na msanii mkubwa, haoni mtu wa kawaida ambaye haupo kwenye sanaa ni ngumu. Kwa hiyo bora ukaacha wasanii wakaoana wenyewe, maana wanajua na wanafanya nini kwenye sanaa. Kama staili ndo hizi ambazo watu hawakai kwenye ndoa wanaweza kuachana, sijui, lakini hayo ndo maisha sasa hivi, na hii ndo digitali, tunaenda kwa kidigitali zaidi. Basi usiache kudondosha comment yako uweze kuniambia kuhusiana na Chidi Mapenzi na Shamsa Ford kuweza kutengana, hata hamna anayefikiria kurudiana na mwenzake. Je, unaona ni sawa wasanii hawa ambao wanaolewa na ndoa zao zinavunjika na endelea na maisha mengine tena wanatafuta na mwingine na wanaolewa na wanazaa tena wanaachika? Unaona kwako ni sawa au ni vipi? Basi usiache kudondosha comment yako, pia mimi nitaisoma na kuweza kuipatia majibu. Pia usisahau kulike, comment na kusubscribe TV yako ya TZ Time Online. Pia ni mimi mtangazaji wako Miriam Baby. Keep watching.